Waumini wa kanisa la Katoliki wameadhimisha Jumatano ya Majivu ambayo ndiyo siku ya kwanza ya kipindi cha siku 40 za maombi na kufunga na ambacho kilele chake ni sikukuu ya Pasaka. Wakristo walimiminika makanisani katika maeneo mbalimbali nchini kwa misa kuadhimisha tukio hili la kila mwaka. Rose Wangui anatufungulia taarifa hizi.
Waumini wa kanisa Katoliki walikuwa makanisani kwa Jumatano ya Majivu ambayo huashiria mwanzo wa kipindi cha mfungo wa Kwaresma. Katika kanisa la Holy Family Minor Basilica jijini Nairobi, Askofu Mkuu Hubertus Van Megen ambaye anahudumu kama balozi wa Papa nchini Kenya na Sudan Kusini aliongoza ibada ya misa. Katika kipindi hiki cha Kwaresma, Wakristo wanahimizwa kufunga, kusaidiana na kutafakari kwa kina kuhusu imani yao wakijiandaa kwa mateso, kifo na kufufuka kwa Yesu Kristu. Katika kanisa la Mtakatifu Joseph Kerwa, eneo bunge la Kikuyu, kaunti ya Kiambu, waumini walishiriki katika ibada hiyo. Jumatano ya Majivu ni mwaliko kwa waumini wote kumgeukia Mungu, kutenda mema na kupinga maovu. Kwa Wakristo, nidhamu ya Kwaresma inaongozwa na Yesu ambaye alifunga na kuomba kwa siku 40 mchana na usiku alipokuwa akijaribiwa na Shetani.
Wakristo wote wa Katoliki wanaombwa waishi katika imani yao, wakisali, kufunga na kutenda matendo mema, na wanavyofanya hivyo wataweza kurejelea maisha mapya.
Tuombee famili zetu sana, tuombee nchi yetu ya Kenya. Kama wakati hii tunaona vijana wako na mambo mingi.
Katika kaunti ya Bungoma hali ilikuwa ile ile.
Tunakubali kuwa hatuko wakamilifu na tunaomba toba kwa Mungu katika hii kipindi.
Maaskofu wa Kikatoliki wa Kenya katika kampeni yao ya Kwaresma ya mwaka huu iliyozinduliwa wiki jana waliwataka Wakenya kukumbatia uzalendo na kuangalia zaidi ya maslahi ya kikanda. Katika chapisho lao The Kenya We Wish, wanahimiza waumini kusali na kufanya kazi kwa manufaa ya wote kwa kuimarisha maisha ya familia, kupiga vita ufisadi, kushirikisha vijana na kutunza mazingira. Rose Wangui, NTV.